Makueni hoye! Baito muyaseo! Muyaseo inge! Aya, wacha kwanza askofu atuombee huyu mchungaji tafadhali.
Nasema asante kwa nafasi njema ambayo umetupatia kumkaribisha rais wetu mpendwa. Tunampokea kwa heshima, heshima ya dunia hii na heshima ya mbinguni. Anaponena nasi na kutuongoza, tunakumbuka Genesis 50 verse 20 ya kwamba anatupatia nafasi ya uongozi ili tusaidie watu majira haya na majira ijayo. Basi anapozungumza nasi, ubariki mji wa Emali, kibali cha mbingu kiende pamoja nasi na utukufu wa Mungu tukalie sasa na hata milele. Kwa viongozi wote na waombea neema na baraka na kibali. Emali tumebarikiwa, tunasema asante. Basi Bwana, chukua ushukani sasa na hata mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen.
We niletee gari hapa karibu. Lete gari hapa. Basi ndugu zangu watu wa Makueni, hamjambo? Makueni hamjambo? Emali hamjambo? Mbaito muyaseo? Muyaseo inge? Mwiya ine museo? Na mabinda onde? Mwiya iyataiwe? Bwana Yesu asifiwe. Naona wananchi wengi wako huko hawanioni. Basi ndugu wa Makueni, Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama hayajakuwa, imefika haijafika, ni leo si leo. Wangapi wanasema ni leo hiyo maneno? Asalala. Sasa ndugu zangu watu wa Makueni, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Makueni County. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nimesema katika serikali ya Kenya watu wote, jamii zote, pande zote, county. Neno la Mungu linasema ukitoa shukurani kwa kidogo unaweza kuongezewa. Si ndio? Si mnajua vile mtafanya hapo mbele. Lakini leo basi mimi nimekuja hapa mambo matano ya muhimu na nataka mnisikize. Tumeelewana? Mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na mpango mkubwa ya mambo ya mabarabara ya taifa letu la Kenya. Mabarabara nyingi Kenya zilikwama. Mabarabara nyingi Kenya wananchi wauliulizia na wameuliza muda mrefu. Hii barabara yenu ya kutoka Emali kwenda Ukia kupitia Matiliku, nyinyi mumeuliza serikali zote tano, ni kweli ama si kweli? Si muliuliza serikali ya Jomo, mkauliza ya Moi, mkauliza ya Kibaki, mkauliza ya Uhuru. Sasa mimi nataka niwaambie nimekuja kutengeneza hii barabara ya kutoka hapa mpaka Ukia kwa niaba ya wale wengine wote walionitangulia. Tunaelewana jameni? Kwa sababu imefika masaa na imefika majira ya watu wa Makueni pia wapate lami katika barabara hii yenu ya kwenda mpaka Ukia. Tumekubaliana ndugu zangu? Na sio barabara hii peke yake. Hii barabara awamu ya kwanza inatoka hapa mpaka Matiliku. Awamu ya pili ambaye nitatangaza mwaka ujao ni kutoka Matiliku mpaka Ukia. Januari mimi narudi barabara ya kutoka Ukia kwenda mpaka ifike Chambeke kupitia Chwasini. Hiyo barabara vile vile nakuja kuianzisha Januari.
Nyinyi mnanielewa jameni? Makueni hoye! Makueni hoye! Mnasema hii barabara tutengeneze. Na mimi nataka niwaeleze, sio hiyo peke yake. Mimi niko na barabara nyingi za lami za Makueni County. Ile kitu mimi nawaomba tu kidogo. Tulipata uchumi ikiwa na matatizo kwa miaka mitatu, nimerekebisha uchumi. Inflation ilikuwa 9%, tumeteremsha imekuja 4%. Ile dola ilikuwa imefika 165, sasa iko 130. Ile dola zetu reserves ilikuwa imepungua mpaka 5.7, sasa iko $12 billion. Sasa mambo ya uchumi nimepanga vizuri. Ile kazi imepaki sasa ni kujenga barabara zenu za lami. Nyinyi mnanielewa watu wa Makueni? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu watu wa Makueni waliniambia ya kwamba bado nyumba nyingi hazina stima. Kuna kiza mingi hii Makueni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nimekuja hapa leo kuwatangazia rasmi ya kwamba serikali ya Kenya imetoa pesa bilioni 2 kuunganisha wananchi manyumba 18,000 mpya hapa Makueni between now and June next year. Tunataka tuunganishe manyumba ya wananchi hapa 18,000 kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunasambaza mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame Makueni. Ama namna gani, my friends? Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuwakishe mataa, tuweke stima, ndio shetani awache kutusumbua? Ama mnasemaje, my friends? Tuko pamoja Makueni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa Makueni leo kwa sababu tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya, inaitwa Affordable Housing Markets pamoja na hostels. Na mimi nataka niwatangazie ndugu zangu watu wa Makueni, serikali ya Kenya sasa tuko na shilingi bilioni 11 ya Makueni County. Hapa tunajenga nyumba 3,000. Nyinyi mnanielewa? Hapa ni Mtito Andei ama ni wapi pale? Wapi huyu mtu yangu? Wapi Mutuse? Makindu. Hapa Makindu niko na program ya 2.2 billion. Hapa Emali mimi nawapangia program ya 1.5 billion. Sina shamba tu ya kujenga. Wewe Mutuse utatafuta shamba, si ndio? Si huyu Mutuse anitafutie shamba, nikuje niwajengee affordable housing hapa, nyumba ya ghorofa 15. Ama mnatakaje? Kwani nyinyi mnafikiri Makueni ama hii Emali itabadilika hivi hivi? Si lazima tuijenge, tuweke nyumba ya ghorofa, na nikuje nijenge soko hapa, niongeze ile iko, ndio tuinue hii Makueni. Mimi najua pale nilisimama mahali kina mama wanafanya biashara, na mimi najua ya kwamba hapa vitunguu ndio inauzwa mingi. Mimi nataka niwaambie kina mama, niko na shilingi milioni 70 yenu ya kupanua soko yenu ya hapa Emali. Vijana hoye! Kina mama hoye! Tunaelewana? Kwa hivyo tuko na pesa 8 billion shillings ya affordable housing. Tuko na pesa 1 billion shillings ya markets, na tuko na pesa ingine ya hostels, 1.5 billion shillings ya hostels. Tumesema kila Technical Training College Makueni, kila KMTC Makueni, tutajenga hostels ya vijana wetu, ndio tuhakikisha kwamba vijana wakienda kusoma university ama kwa Technical Training College ama kwa KMTC wawe na mahali pazuri pa kusoma, kwa sababu tunawahitaji watusaidie kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. Makueni hoye! Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Makueni leo. Mimi nilisimama hapa Emali na mimi niliwaambia hatutaki mwananchi auze mali yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe bili ya hospitali. Tunataka kuwe na bima na mfumo wa afya ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Si nilisema nikisimama hapa Emali? Mimi nataka niwaeleze, Hiyo mpango nimekamilisha, sheria tumepitisha, mpango hiyo tumeweka sasa mara nne. Ya kwanza tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Ile ya zamani ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, ilikuwa ni lazima uwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa ndio uweze kujisajili. Hii ya SHA tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Wananchi mko? Kila mwananchi afanye nini? Ukishajiandikisha, kazi sasa ni yangu na huyu junior, tupange mambo yenu ya matibabu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nimesema ya kwamba maneno ya madawa, zamani madawa ilikuwa inatoka kule Nairobi inaenda wote ndio ikuje hapa Emali. Sasa tumesema madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka Emali. Madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka dispensary, mpaka kwa health center. Hakuna tena maneno ya kuweka stoppage huko kwa county hospital. Tunaelewana? Nimekubaliana pia na huyu junior ya kwamba ile vifaa yote ya hospitali, MRI, CT scan, ultrasound, mambo ya laboratory, mambo ile ya theater. Sasa tuko na mpango ambayo hiyo vifaa yote bila ya kaunti ya Makueni kulipa, hiyo vifaa yote itakuwa kwa mahospitali yenu, ndio tuwe na vifaa ya kutibu watu wa Makueni County ambayo sasa italipwa polepole na SHA. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni, please, msiuze tena mali yenu kulipa gharama ya hospitali. Msiuze tena ng'ombe zenu kulipa gharama ya hospitali. Sasa gharama ya hospitali itasimamiwa na bima ya afya na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nijue kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Naona mko chonjo. Sasa wacha niwapatie statistics. Hii Makueni County tayari wananchi 394,000 wamejiandikisha kwa SHA. Kwa wananchi 990,000. 40% ya watu wa Makueni tayari wamejiandikisha kwa SHA. Mimi nauliza wale wengine ambao hamjajiandikisha, mjiandikishe, kwa sababu mkijiandikisha mtatusaidia tuwe na data ya kupanga ile madaktari ngapi inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, hospitali na vifaa ya hospitali equipment kiasi gani inahitajika, so that we can plan your health. I am asking every citizen, every person in Makueni County, ujiandikishe ndio tuwe na uwezo wa kupanga matibabu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mumenielewa jameni? Majirani zenu mtawaambia wajiandikishe, ndugu zenu mtawaambia wajiandikishe, marafiki zenu mtawaambia wajiandikishe, kila mmoja ajiandikishe, kwa sababu na kujiandikisha ni bure. Sisi hiyo ingine tutapanga. Watu wa Makueni tunaelewana? Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Emali, na nataka mnisikize vizuri. Wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali ile inaitwa outpatient, uko na homa, uko na malaria, tumbo inauma, mgongo, sijui nini, uende kwa hospitali. Unanielewa? Hospitali ya county, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, hapo kwa outpatient, uende upigwe sindano, upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mtu akijaribu kukuuliza, mwambie rais wa Kenya aliniambia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu kila najua bado tuko na mahospitali wanalipisha wananchi. Na mimi nataka niwapatie ilani hiyo mahospitali. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Mambo ya malipo sasa inalipwa na SHA na sasa inalipwa na PHC. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba mambo ya afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43, section 43 of the Constitution of Kenya mandates the government of Kenya to make sure that every citizen, irrespective of their social economic status, must have access to the highest standard of health in Kenya. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba mambo yenu ya afya iko sawa sawa. Na mimi tayari tumepanga, tumetengeneza sheria. Wewe kazi yako ni kujiandikisha, alafu uende hospitali, tutakushughulikia kutoka hapo. Watu wa Makueni tumekubaliana? Makueni tumekubaliana? Jambo la tano, mimi nimewakujia. Wananchi wa hapa waliniambia ya kwamba hawana ya mashamba yao. Nyie mnanielewa? Na kwa niko na title deeds 58,000 ambayo nataka kuwapatia watu wa Ukambani. Title deeds ambazo ziko tayari. Na saa hizi hapa tuko na title deeds 2,000 ya watu wa hapa. Wale watu mko tayari, mnajua title deeds zenu, mimi nimekuja nazo hapa. Kabla ya usiku ya leo kufikia kesho, kila mtu atakuwa na title deed yake, uende ujisimamie na uendeshe mambo yako. Mwisho, mwisho, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Emali muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Emali? Mimi nataka niongee na vijana wa Emali. Vijana muko? Mimi nataka niongee na nyinyi. Mimi ni rika ya baba yenu, si ndio? Mimi nataka niwaulize vijana, tuko na mpango mara nne ya wewe kujipanga na ajira, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba ile changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kazi yetu ya kwanza ya kupanga ajira ya hawa vijana ni program yetu ya housing, program ya markets, program ya hostels. Pale vijana saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 600,000, 600,000 young people are working in the program of housing, markets and hostels. Kama wewe ni plumber, wewe ni carpenter, wewe ni mason, wewe ni electrician, wewe ni engineer, wewe ni mtu ya mkono, wewe ni architect, pale kwa affordable housing, pale kwa market, pale kwa hostel iko kazi. Wewe kazi yako ni kujituma, uende uungane na hiyo kazi. Vijana mnanisikia? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba pia katika mitandao, pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, pale kwa business process outsourcing, sasa tuko na nafasi ya vijana wa Makueni, vijana wa Kenya kujipatia ajira ile inaitwa digital jobs, mahali unaweza kufanya kazi kwa mtandao. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, lakini unafanyia hapa Makueni na unapata pesa kila siku na kila mwezi. Mimi nataka niulize vijana wa Makueni, jipangeni na digital jobs. We have opportunities for you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume Center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Jambo la nne, jambo la tatu, mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza, kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya. Ikipatikana Dubai mtafanya. Ikipatikana Ujerumani mtafanya. Ikipatikana Ufaransa mtafanya. Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita nilikuwa kule Qatar, mliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000 Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa wabunge wetu wote wanajua vile tumepangana na wao. Kama huna passport, passport tunakupatia in 3 days. Kama hauna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali itakupatia pesa ya kulipa tikiti. Bora baadaye uturudishie pesa yetu, usiende kwa kula. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Vijana hoye! Ndio mimi nimekuja hapa Emali niwaambie vijana wa Emali, tafadhali my friends, nyinyi ni watoto wangu mimi. I have sons and daughters like you. Na ndio mimi nawauliza kila mmoja wenu ujipange. Kwa housing kuna kazi, kwa markets kuna kazi, kwa hostels kuna kazi, kwa export of labor kuna kazi, kwa mambo ya BPO iko kazi, kwa ICT hub iko kazi, kwa Jitume Center iko kazi. Wewe ni kujituma. Ama namna gani, my friends? Mutajipanga vijana wa Makueni? Mutajipanga? Emali mutajipanga? Tunaelewana? Mimi nataka niseme, juzi mumesikia kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Mumesikia ama hujasikia? Mumesikia? Tunatafuta vijana 100,000, 110,000. Vijana wale wako na biashara kidogo kidogo hapa Emali. Na tumesema kila ward tunataka vijana 74, tuwapatie kila kijana grant pesa ya shilingi 50,000. Wewe uende usukume hustle yako, usonge naye mbele, na ni pesa ya serikali, hautahitaji kulipa. Nyinyi vijana mko tayari? Na hiyo pesa bilioni 5, mimi nitapatiana hiyo bilioni 5 in the next 10 days kwa vijana 110,000 wa Kenya. Wajisimamie, tuinue biashara zao ili tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, vijana wa Kenya wako sambamba na Wakenya wengine. Vijana hoye! Vijana hoye! Makueni tumeelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaambie, huyu muungwana anaitwa Bwana Mutuse. Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana. Ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Ala. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumstaki kwa Mungu basi. Lakini huyu muungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu muungwana ni muungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapo? Ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni. Mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi nyingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie, huyu muungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji, na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji, na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie.
Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango ya maji ya watu wa Makueni na watu wa Ukambani. That is going to be our next aggressive plan on how to get water stored, how we are going to make sure that we harvest water, we store water, and we use it for irrigation so that we can grow more food and we can make sure that every citizen has access to clean drinking water. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nataka tu niwahakikishie watu wa Ukambani, watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema, mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo, ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA, si ndio mnachagua mbunge, si ndio mnachagua senator, si ndio mnachagua governor, si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mtakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa? Si niwanyorosha? Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali.
Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake, ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutam tutam. Si ndio? Si kila mtu hapa anataka tutam. Si hata Junior anataka tutam. Ama unataka one term? Unataka tutam. Si ndio? Si kila mtu apatiwe tutam. Tuendelee na kazi. Si Mutuse apatiwe tutam. Tuendelee na yeye mbele. Ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni? Basi niko hapa pia na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Kibwezi West hoye! Makueni hoye! Mwaseo ingi mwatanu, mumefurahi siku ya leo? Si rais amefika leo? Maneno ya barabara, maneno ya masoko, maneno ya stima, si hiyo ndio imeleta rais hapa? Si umesikia mambo ya barabara yetu ile tumelilia siku nyingi, kutoka hapa mpaka Ukia. Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo? Mnasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ama kazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila? Jameni, Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya, tusikie kiongozi wetu, gavana wetu wa Makueni, jameni, atusalimie. Wapi makofi ya Junior?
Emali oye! Nenyu no mwamba otina. Mwatina. Kuye tina kwa kuluma. Very good. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa na kuzindua mradi huu. Nimekuambia wakati tumekutana kwamba barabara hii Emali Ukia imesumbua hawa wananchi siku nyingi, na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right, ifike mpaka Makindu Road ichukue left, iende mpaka Wote ichukue left, iende mpaka Etangini. Na nataka Rais, wakati hawa majamaa, huyu DP ni fire, mimi ndio Muna. Huyu ni fire, mimi ni Muna. Sasa wakati nilikuwa bunge ya Seneti, Mheshimiwa Rais, ndio tuliuliza hawa watu wa Kenya wakakubali hii barabara ikatoka C class ikakuja B class. Na hii barabara hapa inataka iwekwe barabara ya chini na juu Ili wale wanaenda na Manga waendelee kuendelea na Manga na wale wanapita wapite. Mheshimiwa Rais, nimekuelezea hivi. Hawa wa pande hapa Emali na pale Matiliku ndio kunapatikana yale machungwa mazuri Kenya, inaitwa Pixies. Pale juu kidogo Kalamba ndio kuna factory ya maembe ambayo inalimwa sehemu hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu waziri yuko hapa, tunataka number one, hii barabara iingie Kalamba, iingie wote, alafu hapa soko, kwa sababu this is an urban area. Mheshimiwa Rais, this is the only town. Ukikuja hapa usiku utapata watu wanaendelea tu na kazi 24 hours. So this is an urban area. Hapa hii soko ambayo tumejenga na Kena wakatukubalia tukatengeneza murram, mkiweka lami pande zote ya hii town, round this town. Mheshimiwa Rais, the national government will not suffer any loss. Na hawa watu watashukuru. Na tatu, kama kuna watu ambao Mheshimiwa Rais wako na subira, yaani ile uvumilivu, ni watu wa Emali, kwa sababu hao ndio watu kwanza wamenyimwa maji ya Noldresh. Hawa tiwo muibadawa keuo. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tumekubaliana tukae na majirani wetu vizuri, hiyo laini mpya ambayo mnataka kutengeneza tuhakikishe watu wa Emali wamepata maji. Kanaimulea. La nne, Mheshimiwa Rais, in your transport corridor, this is the corridor ambayo ina transport all the export. Na nimekuwa nikifikiria jambo hili. Emali should have an SGR cargo station. Yaani ikisimama hapa tunapakia cargo ya maembe na machungwa yanaenda wapi? Mombasa. Kanatiwa. Lingine ni hili. This is the town in Makueni with the largest youth. Na kitu ambacho kinanisumbua Mheshimiwa Rais, na nitakwambia, nishtaki tu mtu mmoja. Kuna shamba ya SGR iko hapa. Na tumewaambia wapatie hao vijana wacheze mpira. Na wamekataa. Kanatiwa. Niwa. Mheshimiwa Rais, toa tu amri. Tuwatengenezee hawa hapa wacheze mpira, because sport is one of the way of helping these young people. Sawa eh? Haya. Two more things. The second last one ni hii. Amrisha tu, alafu hawa utaona. Ukisema hiyo hata hapa kutoka itakuwa ngumu. Mheshimiwa Rais, I have mentioned when I was in Konza kwamba hii barabara hapa we have some reprieve, lakini hii barabara inaua hawa vijana sana. Si ndio? It is a very bad road. Kwa hivyo Mheshimiwa, kabla hata tujatengeneza ile mpango yako ya dual carriage, ile hospitali ya Makindu kwa Mutuse huyu tuitengeneze iwe a national trauma center. Na wale ambao wanaumia sana, the biggest ward in Makindu ni ya watu wa bodaboda. Na chairman uko hapa. The last one is this, Your Excellency. Nilienda nikamwona huyu rafiki yangu tulifanya kazi na yeye, anaitwa Alice Wahome Waziri huyu. Na tukakubaliana hivi. Hawa Wakamba wanataka title deeds na zimekaa kwa maofisi. Zile 2000 za hapa, kuna zingine 6000 ziko mahali panaitwa, wanaitwaje? Wacha nguu, Kaungune, Kaibi. It is still in Kibwezi West. Na Mikululu is still in Kibwezi. So ukiamrisha hawa watu, we are even ready to support, Your Excellency. We are ready to put resources tusaidie hawa. Wapatiane hizo title deed zote. Alafu the only thing, Mheshimiwa Rais, utasikia ukikuja Ukambani, utasikia wakisema tu asi, kwa sababu umewapatia hizo vitu zote. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you Ukimalizia hii, ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa. So Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse, na nataka niwatangazie kwethu kisiei peki theka kinene baacha university sio mukise, na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Haya, kwa hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Mutuse tukae chini, university ipatiwe shamba, county ipatiwe shamba, waeke silanga ama damu ya maji ya Emali, na ile ingine wananchi wapatiwe. Ologolea munda no pe umwe. For Mheshimiwa Alice Wahome, there's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba. Tupatie lands office Emali. Ndio hao watu wapate mashamba hapa, ndio wasiende mpaka Kibwezi. Kibwezi is too far for them. Mungu awabariki. Na ndio amina. Ndio amina. Asante.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Eckomas Mwengi Mutuse.
Aya, Kibwezi oye! Kibwezi oye! Emali, Bwana asifiwe. Emali, hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Emali, nikisema harambee, mnasema William Ruto. Nikisema William Ruto, mnasema tu Emali harambee. Emali, sijawasikia vizuri. Harambee! William Ruto. Hebu munyonyeshe bwekse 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 bwekse. Nitasema kwa ufupi. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikukaribishe hapa kwetu Emali. Sisi watu wa Emali ni watu wa heshima na ni watu ambao tunapenda amani. Mheshimiwa Rais, pili, sisi ni watu wa Kristo na tumelewa na misingi ya Kikristo. Na katika kanisa tunafundishwa kwamba mtu akikufanyia mazuri, kabla uombe mengine, kwanza shukuru kwa yale ambayo umepewa. Kweli si kweli? Ukweli wa mambo, niseme nisiseme? Hii barabara ilikuweko 1963 wakati Kenyatta alikuwa rais. Hii barabara ilikuweko wakati Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa rais. Hii barabara ya Emali ilikuweko miaka 10 ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Hii barabara ilikuweko miaka 10 ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hao wote mbele ya Mwenyezi Mungu hawakutufanyia hii barabara. Huyu Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, amepata rais wa Kenya na chini ya miaka tatu, chini ya miaka 3 ya uongozi wake ametuwekea barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Alo, mgala muue na haki yake ufanye nini? Mgala muue na haki yake umfanye nini? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nani rafiki yetu? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nataka mseme asikie, nani rafiki yetu? Nani rafiki yetu? Sisi tutatembea na marafiki ama tutatembea na maadui? Mtu akikufanyia mazuri unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Nyinyi mtalipa William Ruto na mazuri ama mtamlipa na mabaya? Wale wanasema tutalipa William Ruto wakati ukifika, wakati ukifika. Pili, niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, labda hujaambiwa, hizi title deed umekuja kupeana hapa za Kinyoo, hizi mashamba zilikuwa na wakoloni huko mbeleni. Wakati wakoloni walienda, watu wetu wakakuwa ni watu wa kunyanyaswa. Tangu 1963 tumekuwa tukifuata title deed za hapa Kinyoo na hii Emali. Kweli si kweli?
Chini ya miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, niseme nisiseme, in under 3 years Rais William Ruto ametuletea title deed za kinyoo. Ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Hata nisiseme yale yako Makindu, hata nisiseme yale yako Kibwezi. Hii barabara tukifanyiwa tutatembea na yeye ama tunatembea na yeye? Mwisho, sababu sitaki niseme mengi. Mheshimiwa Rais, hapa Emali, vile umesema kina mama wa Emali wanataka wajengee soko, na mimi nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia 70 million tujenge soko hapa Emali. Hapa Emali tunataka tufanye project ya affordable housing, na nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia pesa tufanye affordable housing. Hapa Emali iko technical training inaitwa Spring Hill kwa Kakulu. Wanataka hostels, nimekutembelea kwa ofisi yako umeniambia utanijengea. Hawa watu wa Emali ni kweli kwamba hawana maji. Nimekuja kwa ofisi umeniambia utatengeneza laini mpya ya maji kutoka Kilimanjaro na watu ya hapa Emali watapata maji. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tuko na shamba ya eka 4,500 yetu ambayo iko na shida na university yetu ya Seko. Na kabla niseme hiyo, katika kila county, karibu kila county Kenya, halo, karibu kila county Kenya iko na university. Machakos iko Machakos University, Kitui iko Seko University. Ile ilikuwa imebaki ni hapa Makueni. Nataka nikushukuru kwa sababu leo katika Kenya Gazette umeweka kidole, tumepata university mpya, University of Makueni. Huyo ni rafiki si rafiki? Na nilikutembelea kwa ofisi nikakwambia watu wa Makueni wanataka university, ukaniambia hiyo nitakutengenezea. So nilikuwa nataka niambie viongozi, usingoje rais kwa mkutano uanze kumuomba hii na ile na ile. Rais ofisi yake inajulikana mahali iko, tembea kwa ofisi ya rais, enda uombe vitu hapo. Rais akikuja ground inakuwa ni kuleta pesa. Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru kwa sababu wewe mwenyewe kwa hiari yako ulienda nchi ya Korea ukatafuta pesa 30 billion ndio utuwekee barabara kutoka Machakos Junction ikuje Dual Carriage Highway mpaka hapa Emali. Hiyo ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Mwiso ndimina andu makwa me Emali ambai e. Andu makwa me Emali ambai e. Kaani kenu kana ti kenu? Kaani kenu kana ti kenu? Kamboni alame kwasya kaani kenu, kaani kenu, kaani kenu, kaani kenu, kaani kenu. Nendo mukulia ati mundu akwika neso mwibano sio kana mwibano thuku. William Ruto no twikie nesa kana twikite nesa? Nitungama na William Ruto kana twikungama na William Ruto? Alame kwasya nitukungama na William Ruto chawe cha ndoima, chawe cha ndoima. Mwiso nikenda ni mina ambai e. Nimukulia ati andu makwa ma Kibwezi. Ni mumbu macha, ni mumbu macha, ni mukungama na mutumia chawe cha ndoima. Nikenda twike maendeleo. Na alangi moka mwimia uwa twete yelelu twete iwenu nikenda tumanthe mwiasiombe wake kana ti wende. Nimukulia ati yola winthini nola winzai ula wiwa muyonu tio mukwona alo. Nimukulia ati andu makwa ma Kibwezi ula winthini nola winza ula wiwa muyonu mwasya nula winthini nye ni maanisha ambai e nthini wa serikali ya William Ruto, nthini wa serikali ya u nundu pa serikali ya William Ruto nalika nthini ndiamwete lelo pa nthini wa serikali ya Ruto nalika nthini ndimwete nyumba ila sikwakwa makindu ndiamwete title deed umuthi mwenda twikale serikali ni kana mwenda twikale nza alame kwasa twikale serikali ni twikale serikali ni twikale serikali ni. Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka utupe macho pale Mheshimiwa Rais. Ile unaona pale Mheshimiwa Rais ni kanisa, kanisa ya ACK. Na wewe najua ni mcha Mungu. Mimi mwenyewe nimekuwa nikisaidia kujenga hii kanisa kwa siku nyingi. Najua kuna denominations nyingi, lakini kuna sababu ya Mungu kuweka hii mkutano hapa, uangalie ile nyumba ya Mungu. Uangalie ile nyumba ya Mungu. Na wewe najua uko sawa. Andu makwa nitu kunia William Ruto kula. Kula sia bikatu kanenga William Ruto. Sia kwa sibo kana sibo. Alame kwa sia mwengi sibo, sia mwengi sibo, sia mwengi sibo, sia mwengi sibo. Na sia William Ruto, sia William Ruto, sia William Ruto, sia William Ruto. Asante sana na Mungu awabariki. Ya mwisho, huyu Profesa Kithure Kindiki, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnajua niliondoa ule mtu ya kisirani?
Huyo mtu wa Kisirani nilikuwa naenda kuomba hii barabara ya kwenda Emali mpaka Ukia, anasema ati mimi siwezi kuona rais, ati kura yetu ni kidogo, hatuna shares kwa serikali. Nikaangalia, alo, nikienda kutafuta title deed ya Kinyoo, anasema wewe ngoja, Wakamba shares yenu ni kidogo, mtawapatia huko mbeleni, kwa saa hii wacha tupeleke mahali kwingine. Mimi nikaangalia nikaona tukimaliza miaka 5, huyu akiwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, watu wa Kibwezi, watu wa Ukambani na watu wa Kenya hawatapata maendeleo. Ndio nikafanya ile kitu, jamaa akaenda akiendanga, alienda hakuenda, alienda hakuenda. Juzi niseme nisiseme, niseme nisiseme, juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali, anakuja hapa anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali. Nyinyi mnataka kuwa cousin ya mtu ambaye hataki kukusaidia? Ndio maana tuko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure. Profesa Kithure niwetekana ndikawete. Niwetekana ndikawete. Oh, Profesa Kithure Kindiki. Tio mwewe ni wisi Kikamba. Eme none na Kikamba nundu wa kuya ni witu. Ni wa chao. Ni wa chao. Na kama mwene keta wakakekata. Kwa hiyo dhana usumbe umamba tuibakupe na usumbe. Thank you very much. Asante sana na Mungu awabariki.
Amesema mambo mazuri, amesema tuendelee na kazi, tutengeneze barabara na hiyo mambo ingine. Sasa sikizeni yale mambo Mwengi amesema. Barabara, mimi nilienda nchi ya Korea, nikasema ile barabara tulitengeneza ikakuja ikakwama hapo Machakos Junction, kwa sababu mmesikia hii barabara ndio barabara kubwa. Sasa tumepata pesa bilioni 30 ya kujenga hiyo barabara kutoka pale Machakos Junction mpaka hapa Emali. Sasa itakuwa dual carriageway mpaka wapi? Mpaka hapa Emali. Mimi vile vile najua ya kwamba tumekuwa na matatizo na maji ya Nolturesh. Si namna hiyo? Imeleta ugomvi kati ya watu wa hapa Makueni na watu wa Kajiado. Mimi nikasema pia nimeenda nimetafuta pesa na nimesema tutengeneze mfereji mwingine ambaye sasa haitatuletea ugomvi na watu wa Kajiado. Sasa tunatengeneza mfereji mwingine ambaye itatoka kule Kilimanjaro ije hapa Emali na iende mpaka Konza City. Tunaelewana jameni? Si tuendelee namna hiyo? Na ile maneno yote hawa viongozi wamesema, ile Junior amesema ya mambo ya hapa, mambo ingine Mutuse amesema hiyo mambo yote. Unajua huyu Junior ni kiongozi mzuri, lakini kuna watu wanamtishia ya kwamba akifanya kazi na Ruto ati atawafanya maneno. Lakini mimi nataka niwaulize, huyu Junior anahitaji ruhusa yeyote kufanya kazi na rais wa Kenya? Anahitaji ruhusa yeyote? Si ile maneno yote amesema hapa nitumie kwa SMS, ako na simu yangu by the way. Si anitumie tu mimi nifanye hiyo kazi badala ya kuuliza ruhusa watu wengine? Ama namna gani? Tuendelee ama siendelee? Tufanye kazi kabisa. Sisi tumeajiriwa na wananchi, hatuna ruhusa ya mtu kutuambia ya kwamba mtafanya hamtafanya. Wacha nimalizie kwa hawa viongozi. Sasa hawa viongozi we MCA. Nasikia, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Niko na waziri wangu kanisa, mimi nitasema maneno ya kanisa. Kuna mtu hapa ananiharakisha, wewe unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua kulala hapa Emali utadu. Ndio? Haya, wacha nimuulize ndugu yangu Mheshimiwa Alfred Mutua, waziri wetu wa leba, ambaye ananisaidia kupanga mambo ya vijana.
Mavinda onthe andu me Emali mwiaseo, mwiaseo ingi na ingi na ingi na ingi. Mheshimiwa Rais, nataka kusema kwanza asante sana kwa kunipa kazi kama waziri wako kutoka hapa Ukambani. Na pia nataka kurudishia asante sana kwa maendeleo ambayo unaifanya. Umeongea kuhusu hizi barabara ambazo unaweka na ile maendeleo unapenda kufanya katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu wewe hupendi siasa ya mdomo, unapenda siasa ya maendeleo. Wacha nitoboe kitu, niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Kuna watu wengine wana mpango wao. Kwa Kiingereza inaitwa political poverty strategy. Hiyo strategy inasema ya kwamba waeke watu wakiwa maskini ndio wakuone wewe ndio kiongozi ambaye utawaokoa kama wewe ni mkombozi. Kwa hivyo watu wanakaa na umaskini mpaka mwisho ndio wewe uendelee kupanda. Kwa Kikamba hiyo strategy inaitwa vomwe na vayetwa. Sasa wewe rais wetu umekuja ukasema vololoe. Na sisi tunasema tumechoka na vomwe na vayetwa, tienda maendeleo. Alama kwa maendeleo kulimo konone. Rais wetu, nataka kusema ya kwamba kwa ufupi ya kwamba wewe utapindua hii nchi yetu na wewe utaendelea kuunda serikali. Hata nimemsikia ndugu yangu Junior governor, hata anaamini ya kwamba serikali utaendelea kuijenga, kwa sababu ile miradi anakupatia ujenge ni miradi ambayo inataka miaka 5, na hiyo miaka 5 inamaanisha muhula wako wa second term. Kwa hivyo hata yeye kwa roho ameshaamua, otherwise angekuuliza hiyo miradi yote uifanye. Kwa hivyo si tuko nyuma yako tukiendelea. Mwisho ni kusema hivi, mimi kama waziri wako nafanya kazi kila wakati. Nimepata program hapa nikiwa hapa ya watu wanaotakikana kule kama butchers Europa, walipo 100,000 kwa kila mwezi, vijana 30, na hiyo nimeambia Mheshimiwa Mutuse nitafutie leo hiyo majina kufika mwisho wa mwezi ujao waende kule Europa kwa ile heshima watu wakiwa hapa Makueni na hapa Emali wameweza kuonyesha. Wale wanasema Ruto two term, inueni mkono tuone. Ruto two term. Asante.
Niko na viongozi wengine wengi, lakini unajua tumekuja hapa kazi ya kupatiana. Yeye ndio kiongozi wa hapa mashinani. Huyo kiongozi, sema tu jambo mheshimiwa.
Ikulu na hawa viongozi ulituambia tujipange. Mimi nimejipanga. Niko na nimefanya nikisaidiana na governor mambo ya hii damu. Zile damu 50 mnasema zinatoa third ward kwenda first ward. Ikuwe Muoni damu ndio damu ya kwanza. Si namna hiyo? Nikimalizia Mheshimiwa Rais, ukilete Huduma Center hapa, hii safari ya sisi kwenda wote kwenda Nairobi tutahudumiwa hapa. Tusaidie hii maneno ya Huduma Center. Mwisho kabisa, vijana wapate uwanja wa kucheza. Hii maneno ya university tutaongea ukweli. Asante sana.
Thank you very much. Haya, my friend kutoka Nguma, sema tu jambo.
Your Excellency. Hebu sema two term, two term, two term. Your Excellency, nashukuru kwa kuja. Na ni kidogo tu nataka kukumbusha tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 2021 ulikuwa mahali kunaitwa Matutu. Siku hiyo uliambia watu wangu ukichaguliwa na nichaguliwe utawajengea bridge ya Muoni. Ukasema the same time ukichaguliwa nikichaguliwa watu wangu wote watapata title deed. Ukasema ukichaguliwa wewe ndio unajua mambo ya stima, kila mboma ya hapo Nguu itakuwa na stima. Hiyo stima imeanza lakini inaenda polepole. Ya mwisho, tumeweka pesa kama county ya sehemu inaitwa Yikibumbu Settlement Scheme. Na nimeongea na waziri, tunangojea barua moja tu kutoka kwa ofisi yake ili watu hao wamebaki wapatiwe, tufanye survey wapatiwe na nakuomba hii, naomba next year mwezi wa pili, na kuomba kwa heshima zote, kama mimi ndio mtoto wako hapa Makueni, ukuje Matutu uwapatie title wewe mwenyewe na uwafungulie hiyo bridge. Nashukuru sana na ni two term. Asante.
Hiyo barua inatakikana na huyu mtu ndio tupatiane title deed. Nywe, mimi nikuja nipatiane title deed. Wewe waziri wa barabara, kuna daraja huyu mtu ananidai. Inaitwa nini hiyo? Muoni. Hiyo dam, hiyo daraja wewe. Enda sasa weka pesa, mimi nikifika huko February nikute hiyo barabara, hiyo daraja imekuwa sawa. Si ndio? Si namna hiyo? Lakini sasa wewe MCA, sasa wewe unakuja kunipatia amri kwa mkutano wewe. Wewe hujui mimi ni rais wa Kenya. Si ndio? Lakini unajua hii ni maneno ya bottom up, ndio unaona hii inaelekea hapa. Mtu ya bottom anasukuma ule wa juu. Si tuendelee namna hiyo?
Haya, wewe Kawaya, sema tu jambo hapo, sema jambo.
Mali, mmesemaje? Mmesema tamu ni ngapi? Kwa William Ruto ni ngapi? Kwa Mutuse ni ngapi? Hapana. Jamani, kwa Mutuse mnasema hadi uchoke. Kwa William Ruto ni ngapi? Kwa Junior ni ngapi? Kwa Mutuse ni ngapi? Basi watu wa Emali, nataka tukubaliane, tusonge hii safari pamoja na President wetu William Ruto. Safari hii ni ya maneno ya mambo ya maendeleo. Watu wa Emali, tupangane na William Ruto, atupange tumpange. Atupange tufanye nini? Atupange na barabara, atupange na maji, atupange na stima, atupange na affordable housing, atupange na kazi kwa vijana wetu, atupange kwa elimu bora, atupange kwa SHA, atupange kwa mambo ya mabarabara kama hii Emali Ukia. Na sisi tutampanga kivipi? Tutampanga kivipi? Tutampanga na tamu ngapi? Basi andu me Emali mumanei kana ngima yiwela yikitata ilambye wezi andu me umwi ai aindu kambo ya ngime pe kiwu kiuthauka baetela kiu kiwe ngime ngi kenda wikata yangimela wene kiwu kiuthauka iko ni upindu wa bata wizi cha ngima kikekiwa kalaini kikathamba mundu ume. God bless you.
Kule Machakos, mpigeni makofi. Niko hapo na mbunge wetu wa Masinga. Asante sana Pastor, mpigeni makofi. Bwana Mwalio. Niko hapa na Madam Mtinda, yeye ni nominated, mpigeni makofi. Nominated senator. Niko hapo na PS wangu wa mambo ya transport anaitwa Terry Mbaika, mpigeni makofi. Niko hapa na Jonathan Mueke, PS wetu wa livestock, mpigeni makofi. Niko hapo na PS wangu wa mambo ya title deed na mambo ya lands anaitwa Nixon Korir, mpigeni makofi. Na niko na waziri wangu wa mambo ya lands pamoja na ardhi na makao, Mama Alice Wahome, mpigeni makofi. Na niko na Fabian Kyule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Na sisi wote ni timu moja. Sasa tuko tayari kupatiana title deeds. Lakini kabla ya title deeds iko maneno ya kanisa. Si ndio? Mnasema hii kanisa tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Tufanye kitu? Tufanye kitu ya kanisa? Lakini mimi nakuuliza wewe boss, wewe unaendaka kanisa? Si ndio? Hata yule aendi kanisa asitujenge ndio apate nafasi ya kwenda? Ama namna gani? So wewe father, kwa sababu wewe mchungaji, kwa sababu umetusaidia kutuombea na kanisa, naona umejenga kanisa imerembeka sana. Mimi nitatuma huyu Mwengi. Mwengi ni mtu yangu ya mkono. Wewe Mwengi Mutuse, nitakusaidia na nitakutuma na milioni 5 ya kuja kujenga hiyo kanisa. Alafu hao wananchi wataongezea. So pangana na huyu mchungaji, alafu mpange harambee. Nitatuma pia watu ambao watakuja kusukuma hiyo pesa. Si namna hiyo? Tuko pamoja. Mtaenda kanisani jameni. Mtaombea Makueni, mtaombea Emali, mtaombea Kenya. Na mimi msinisahau, mniombee jameni. Basi asanteni sana, wacha tupatiane title deeds. Thank you very much. Oh, kiwanja. Ehe. Mnasema mnataka kiwanja ya kucheza hapa? Iko kiwanja hapo? Ama mnataka kunyang'anya watu? Iko? Mnaona iko kiwanja mzuri? So mnatakaje? Ijengwe hapo? Kwanza nitoe kiwanja. Iko kiwanja eh? Bas, wewe Bwana Mutuse ongea na ungana na huyu MCA wako huyu na huyo gavana wetu. Sasa hiyo kiwanja mimi nimesema sasa hiyo kiwanja tutawapatia. Na nitaambia watu wa reli, watu wa reli watakuwa hapa next week, si ndio?
Ili kudemarcate mahali mtaweka kiwanja, na nitawaambia watu wa reli wawatengenezee mzuri, ndio iwe ni kiwanja mahali ya kucheza mchezo. Tumekubaliana? Lakini hata nyinyi mnanisukuma bwana. Hey. Kiwanja, kanisa, barabara. Oh, kwa sababu ya tutam. Hey. Basi asanteni sana, mimi nawapenda sana. Thank you very much. Wacha tupatiane title deeds.
Basi hatimiliki ya kwanza, Mheshimiwa Rais, inaenda kwa Martha Mbithe Musau, na yuko pale. Martha Mbithe Musau anapata ya kwanza, akifuatwa na Stephen Mbatha Mweke. Stephen Mbatha Mweke. Sasa Mheshimiwa Rais atapanda jukwaa. Sarah Mwikali Kimatu, Sarah Mwikali Kimatu. Dominic Muindi Nguli, Dominic Muingi. Josephat Mwongela Mbithi, Josephat Mwongela. Simon Nthakio, Simon Nthakio. Stephen Kimilu, Stephen Kimilu. Muthini Kitongi Ndavi. Justus Mulei. Josephine Mulei. Josephine Mweni. Agnes Mbatha. Stella Kavenia. Musembi Mbuvi. Musembi Mbuvi. Christina Kanini Kata. Ya mwisho kwa sasa, Joel Mutui Ngoti. Wengine Joel Mutui Ngoti. Wengine vile mlielekezwa watapata title, lakini ziko tayari.
We want it announced. Tunasema zisiende mahali, zipatianwe hapa.
Sasa wale watu wengine wote wa Kinyoo na Sumile B hapa sasa ACC na registrar watakuwa hapa mpaka kila mtu apatiwe title deed yake. Sawa sawa. Bas, asante sana. Mungu awabariki jameni, na tunawapenda sana. God bless you.